Sikilize vizuri usije ukachanganyikiwa. Mungu alishaacha hizi biashara za kuchagulia watu mke au mume, alishaziacha. Aliifanya kwa Adamu ikaleta mgogoro. Mambo yalivyoharibika, Adamu anaulizwa, bwana wewe vipi? Anasema huyu mke uliyenipa. Baada ya hapo Mungu anachofanya ni hiki. Yaani hata kama ukiomba, kwa sababu kuna watu wananisikiliza hapa, uliomba sana ukaingia kwenye ndoa na hiyo ndoa imekuwa ni tatizo kubwa, badala ya kuchukua wajibu wa kwako unamkimbizia Mungu. Mungu ulinipa. Mungu anasema mimi sikumpa, ila alisukumwa na mihemko. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa? Yaani kuna saa mihemko yako ndio ilikusukuma, alafu unasingizia Mungu. Na wale ambao wanaamini ndoto akaoteshwa. Asubuhi yake akasema ni huyu huyu, ehe, kisa nimeota. Ehe, uliotaje? Nilimuomba Bwana nikamwambia kama ndiye niote mara tatu. Na akaota mara tatu. Kumbe Biblia inasema ndoto huja baada, unahitimisha ndio yeye. Alafu kuna wale wengine, bora tu muache hii tabia na nyie Bwana wasaidie. Kuna wale wengine wanachukua makopo. Kopo moja ameweka Ashura, lingine Esther. Anapanda muhindi, anapanda muhindi, anasema baba, yule ambaye ndiye ambaye wa kwangu huyo, muhindi wote. Ndugu yangu, ndoa sio agriculture. Usituletee experiment za agriculture kwenye ndoa. Sikiliza vizuri. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hey, sikiliza vizuri. Kipi kinatangulia, kibali au kupata mke? Soma hilo andiko vizuri, acha haraka. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kipi kinatangulia, kibali au mke mwema? Sasa sikiliza nikwambie, mwanaume ulioko hapa, ukiwa na mwanamke ambaye ni kimeo, hata maombi yako hayasikiwi. Najua kuna mtu ananitazama anasema, hey, hiyo nayo inawezekana. Biblia sio mimi. Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa sikiliza, watu wanachanganya mambo hapa. Sehemu ya kutumia akili anaomba. Yaani ulishaambiwa kwamba wewe tumia akili kuishi na mkeo. Wewe kazi yako unakesha. Baba nisaidie niishi naye vizuri. Nakwambia akili mwanangu, tumia hapa. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Unapatapataje? Luka 11:9 anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa Waafrika wengi wanaishia ombeni nanyi mtapewa, wanabaki hapo, hawasogei mafungo yanayofuata.